Yake. Siku nzito, yauma tubila sarair, siku siri zitafichuliwa, lakini wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakustiri kwa sababu ulikuwa na tabia ya kustiri Waislamu wenzako. Muislamu wenzako umemwona amepata aibu, usiwi wa kwanza kuitangaza aibu hiyo, ifiche. Lakini leo emtizameni simu zetu, ulimwengu huu wa smartphone, jambo dogo tayari ukilipata unalieneza aibu ya Muislamu mwenzako, mitandao yote ya kijamii itafahamu kwa mara moja. Lakini ufahamu na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku atafichua siri zako. Umati Muhammad, ni lazima unapoishi ujue ipo siku utaondoka, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuhisabu kwa kila ulilofanya katika ulimwengu huu. Kwa hiyo hakuna jambo kubwa na ibada kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda kama mtu Muislamu kumuhifadhi Muislamu mwenzake pindi Muislamu yule anapokuwa amepata nini? Amepata aibu fulani. Katika aya nyingine, man satara muslima satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Hadithi nyingine, katika riwaya nyingine, Mtume anasema man satara muslima, yoyote ataokuwa ana tabia ya kustiri aibu za Muislamu mwenzake au za Waislamu wenzake, satarahu Allah, na yeye Allah atachukua dhamana ya kumstiri mtu huyo fi dunia, duniani Allah atakustiri, wal akhirah, na siku ya kiyama, siku nzito, Mwenyezi Mungu atakustiri. Hivyo Muislamu, hupendi na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala akustiri katika siku nzito hiyo, siku ambayo yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni. Kwa hiyo tutumie simu zetu vizuri, tusiwe ni wepesi wa kutangaza habari. Unapoipata kwa ndugu yako unaharibu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni katika hao wenye kustiri aibu za Waislamu wenzetu. Katika hadithi nyingine, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'an surati Nur aya 19, Allah anatueleza innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alim fid dunya wal akhirah. Wale wenye tabia na kupenda kueneza aibu za wengine, machafu ya watu wengine. Kila mwanadamu mkosefu, hakuna aliyokamilika. Sasa inakuwaje wewe unakuwa wa kwanza kuweka wazi aibu za watu wengine? Sasa Allah hapa anasema katika surati Nuru aya 19 kwamba innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu, wale ambao wanayopenda na tabia zao ni kueneza aibu za watu wengine, tena watu wenyewe wauminio, amanu. Allah anasema lahum adhabun alim, watu hao watapata adhabu kali fi dunia, hapa hapa duniani, wal akhirah, na siku ya kiyama. Jambo hili ni jambo baya, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuepusha katika kueneza aibu za watu wengine. Unapoona ndugu yako ametereza kwa siri na wewe ukamuona, isiwi ndio sababu ya kwenye vijiwe vigenge vyote vya sehemu hiyo watambue kwamba mna habari, ala fulani jana ni kadha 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 kadha, nimemuona bwana. Hapana, emu mstiri ndugu yako Muislamu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa katika watu wenye tabia kama hiyo. Huo ndio ucha Mungu. Katika hadithi nyingine ambayo amepokea akhraja Ibn Asakir, anasema amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta'allamu samt, jifundisheni kukaa kimya, kama tataallamuna alkalam, Kama vile mnavyojifundisha mazungumzo au maneno. Anasema fa inna samtu hulmun adhim, hakika ukaaji kimya wa mambo, umeona jambo ukalikalia kimya, ni tabia moja kubwa sana. Mungu na mtume anaipenda tabia kama hiyo. Ukiona aibu ya mtu kaa kimya, ni katika tabia ambayo Mungu na mtume anaipenda. Usieneze aibu kama ile, hasa pia ya Muislamu mwenzako. Aibu ya Muislamu mwenzako sio vizuri. Allah na mtume wake Muhammad hawapendi tabia kama hiyo. Anasema wakuni ila an tatakallama fi shay'in ahsa minka ila an tatakallama wala tatakallam illa fi shay'in la ya'nik. Anasema hata kama utahisi kwamba kutaka kuzungumza jambo imebidi utake kuzungumza, Mtume anasema chunga sana usizungumze katika jambo lisilokuhusu. Wewe utakuwa umefanikiwa sana, utakuwa ni mtu wa kheri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siyo jambo hata ambalo halikuhusu wewe unaenda kulizungumza, utakuwa umepata hasara kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikafikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika riwaya nyingine Mtume akawaeleza Waislamu masahaba zake min husni alislam, mtu ili awe Uislamu wake ni mzuri unaopendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, almar'u tarku ma la ya'nihi, ni mtu kuacha mambo yasiyomhusu. Mambo ya kuhusu achana nayo, waachie wene nayo. Huo ndio Uislamu mzuri. Husnul Islam, mtu kuwa Uislamu wake ni mzuri anaopendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almar'u tarkuhu ma la ya'nihi, ni mtu kuacha yote yasiyomhusu. Leo unakuta jambo alikuhusu unalibeba, sio lako, ndio umbea unaitwa. Alikuhusu, unakuwa umejivua kutoka katika ule Uislamu bora. Uislamu bora ni mtu kuyaacha mambo yasiyomhusu, yeye fuatilia ya kwako yanayokuhusu. Utaona maajabu, jambo mtu linalomhusu yeye hashughuliki nalo, ya la kwake hasa hashughuliki nalo, lakini hushughulika na mambo ya jirani yake, mambo ya mtu mwingine. Huu sio Uislamu mzuri. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatufundisha kwamba ili uwe Muislamu bora ni mtu kuacha mambo yasiyokuhusu.